Mwenye bahati ni mwenye bahati tu siku zote kwenye maisha haya ya duniani. Hii ni story ambayo inamuhusu mtoto Danny Lunya, dogo ambaye kwa sasa amechukua headline kubwa sana kufuatia hiki ambacho kinaendelea pale mkoani Mbeya. Dogo huyu bwana, baada ya kuweza kuonekana na Wasafi kuweza kumfanyia interview na kuweza kuposti kupitia kwenye mitandao yao ya kijamii, mastaa mbalimbali waliweza kuvutiwa na kipaji cha dogo huyu na kuweza kutoa pongezi zao na kuweza kumtaka Young Lunya aweze kufanya kitu kwenye kipaji hiki ili kuweza kukiendeleza kama ambavyo Founder TZ aliweza kuonekana na kufanyiwa kile ambacho kiliitwa kwamba kumsapoti. Sasa legend wa hip hop hapa nchini Tanzania ambaye ni Professor J amemuomba rapa Young Lunya afanye kitu kwa mtoto mwenye kipaji cha kurap kutoka Green City Mbeya ambaye ni Danny Lunya. Sasa Professor J bwana ameacha comment kwenye posti ya nembo ya mtaa ya Mo Town Sanya ambaye ndiye aliyefanya interview na kumpa nafasi ya kurap kwa kuandika hivi hapa, na nukuu maneno ya Professor J: huyu mtoto ni balaa, Young Lunya unatakiwa ufanye kitu kwenye kipaji hiki, mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, Young Lunya naye alionyesha kukubali kipaji cha dogo huyu Danny Lunya kwa kuandika emoji za moto, na kilichomshangaza zaidi ni umri wa mtoto huyo kuwa ana miaka 10 tu. Hapa na nukuu maneno ya Young Lunya: kwa umri huo na vitu anavyovifanya, akaweka emoji ya kusaluti. Kumbuka Young Lunya pia atafanya show pale Mbeya kwenye tamasha la Wasafi Festival mwaka huu 2023, ambapo itakuwa ni siku ya Jumamosi katika uwanja wa Airport ya zamani, ambapo vibe la mashabiki ni kubwa kabisa na shauku ya watu wengi ni kuweza kumuona dogo Danny Lunya kuweza kuonana na Young Lunya kama ambavyo imekuwa ni kawaida madogo wenye vipaji basi kuwa na ile shauku ya kuweza kukutana na watu ambao wanawakubali, na ndio hiki ambacho kinatokea hapa kwa Danny Lunya. Hii inakuja kama utani kwa sababu hata Founder TZ ilianza hivi hivi kiutani utani, mwisho wa siku tukamuona Founder TZ ameitwa na Babu Tale na sasa hivi tayari ameshakula shavu, na kinachoendelea hivi sasa ni kuweza basi kuendeleza ule ubora wake wa kipaji chake. Na ndo story hii imeanzia kwa dogo Danny Lunya ambaye kiukweli ana umri wa miaka 10 tu, na kinachoshangaza wengi ni udogo wake na uwezo wake wa kutamka maneno yale matamshi kiukamilifu kabisa. Hii ni ZTV. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi kuhusiana na ishu nzima ambayo inamuhusu dogo Danny Lunya, basi endelea kuwa nasi kila siku ambapo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu endapo utakuwa umesubscribe, lakini kulike video zetu, kucomment na kushare, lakini vile vile usiache kuweka oni alama ya notification. Hii ni ZTV.